Nitajitahidi kushika nafasi ya mama, kuwa mwanasheria, kupita nyendo zile zile na hata kupita kuwa zaidi, kwa kuwa ninatamani siku moja niwatetee wajane wasio na uwezo wa kuongea au kujitetea wenyewe. Pia napenda kushukuru kaka pia kwa kuniweka kipengele cha mwanzo kabisa katika maisha yako, kwa sababu siku moja huwahi kuniambia kwa unaponiona mimi sasa unamwona nani? Mama yetu marehemu. Nashukuru sana kakaangu kwa kunifanya kitu cha muhimu sana katika maisha yako na kunipa kipaumbele kuliko vitu vyako vyote.
Okay, nadhani Waswahili wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Sawa. Kwa hiyo jitengenezee maisha. Sitahitaji kuona ukilia. Sitahitaji kuona machozi yakimwagika kwenye paji la uso wako. Sawa. Ah, huyu kule. Shauri yako.
Namtania.
Unaenda chuo. Sasa mimi nataka kutoka.
Ukitoka niite chocolate.
Kaka, ile furaha na upendo uliokuwa ukinionyeshea kama mdogo wako iko wapi kakaangu? Umekuwa mtu katili, umekuwa mnyama. Kaka, nakumbuka uliniambia kitu, unaponiona mimi ni sawa umemwona mama yetu marehemu. Hivi unadhani ukatili, unyama ulionifanyia, unahisi mama anafikiriaje? Au unahisi mama anatamani kuongea nini? Hivi kaka, sisi tuna thamani gani? Tumetia nuksi na laana kwenye familia yetu. Umeamua kutaka kujua utupu wa mdogo wako imefikia huku. Ni unyama namna gani?
Sikiliza Ana, ninaahidi kukupa furaha, ninaahidi kukulinda. Sitamani kuona machozi yakitiririka katika sura yako. Tambua ni shetani tu aliyenipitia, sielewi nilikutwa na kitu gani, nikashindwa kujizuia hisia zangu. Ana, nisamehe mdogo wangu, please, naomba unielewe, nisamehe. Alikuwa lengo langu mimi kukufanyia vile. Natambua nimekosa Ana, natambua ni kiasi gani nimekukosea.
Unasema ni shetani amekupitia? Huyo shetani wako hupita na wanawake, kushusha thamani za wanawake, kushusha utu. Na katika hao wanawake pia na dada yako. Uone aibu, uone haya. Ni unyama gani uliokuwa nao? Ni moyo gani? Una moyo wa jiwe?
Heri niondoke, siwezi kuendelea kuishi hapa na mtu katili mwenye moyo mgumu, shetani, simba.
Please. Forgive me, Anna. I will never do it again. Please, trust me. Oh my God. Oh my God. Give me another chance. Anna. Natambua ni kiasi gani nimekukosea. Sitaki kukupoteza. Upo tayari kulipa adhabu yoyote ile, lakini sio kuliacha peke yako. Please. Please. Natambua ni kiasi gani nimekukosea.